Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV. Yes, wanavumbua TV, habari za ukweli na uwazi. Ni ukweli na uwazi, ni ukweli na uwazi. Wananchi wanalia, sasa tunazidi fikiria. Ni ukweli na uwazi. Yeah, mtangazaji wenu naitwa Fabidigo na Vumbua TV. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kitu cha kwanza tunatoa ukweli na uwazi, habari tulizozipata kwenye tovuti za timu kubwa kama Simba na Yanga. Ukianza kucheki hapo, yes, bodi ya wakurugenzi na benchi la ufundi ya wachezaji inawatakia Waislamu wa Tanzania wote wakiwemo na wachezaji wa timu kubwa kama Simba na Yanga na zingine, kwenye wale ambao ni Waislamu katika Idi, sikukuu ya Idi. Yeah, mi naongea kama mtangazaji japo sio Muislamu, hata nikikosea kusema Idi al nini sijui nisamee, sababu ulimi wangu hajazoea kuongea hivyo vitu. Sasa nimekuja kuambia habari ya kwamba leo ni siku ya Idi ambayo Waislamu wote duniani wanasherekea baada ya kufunga, na leo sasa ni sherehe na kujimwaga na kusherekea kusema asante God, asante Mungu, asante kila kitu ambacho wamepitia misukosuko na nini, maana kuna majaribu mengi sana ya kufunga. Ukitaka kujua majaribu ya Idi ni kwamba ushangaa kwa nchi zetu kama za Kiafrika sana sana ikiwemo Tanzania ambayo hatuna dini, kwa sababu sisi tunasema hatuna dini. Sasa haziwezekani sheria za dini za Kikristo au dini za Kikristo au za Kiislamu ziwe zaidi kubwa kuliko nchi yenyewe. Mwalimu Nyerere alinukuu ya kwamba nchi ya Tanzania haina dini. Sasa kama wewe Muislamu, heshimu Uislamu wako, usibague dini za wenzio na usiweke sheria kwenye nchi ya Tanzania kupitia Uislamu wako. Au Mkristo Mkatoliki, heshimu dini yako kupitia dini yako, ila nchi yetu haina dini. Hiyo kitu ndio hicho tunachokisema mpaka sasa hivi kuwatakia Waislamu kwamba vitendo walivyokutana navyo vibaya sana katika nchi yetu ya Tanzania ni kwamba shangaa, mimi naishi na Muislamu hapa, nipo ofisini, alafu mwenzangu amefunga, mimi nanunua chakula na kula mbele yake, namtamanisha. Hiyo ni mambo ya kishetani ambao Waislamu sasa hivi wamejitahidi mpaka wamefikia hapo. Tunawapa hongera kama wanavumbua TV, na hii ni tunatoa baada ya kuona sasa timu kubwa kama Simba Sport Club katika tovuti yao wameposti picha fulani ambayo inaonyesha kwamba wamemchora jamaa anayejiita Kagere, wamemwedit na kusema pongezi ziende kwa Waislamu. Sijajua MADEE Kagere kama ni Muislamu, ila mimi nimezipata hizi vitu na hiyo picha mtaiona hapo na slide. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa Vumbua TV. Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.